Njia iliyo safi zaidi. Hebu tujuze tu kwa kina kuhusiana na hali ilivyo katikati ya jiji kuu la Nairobi. Hapo awali tulikuwa tumeona hali ilikuwa ni shwari, lakini kwa sasa sijui iwapo hali ni jinsi ilivyokuwa ama mambo yamebadilika.
Unayoiona waandamanaji mawe, maafisa wa polisi vitoa machozi, ndio hali ilivyo. Hii ni barabara ya Moi Avenue ambavyo awali tukizungumza hapa ndio tulikuwa tumekita kambi, kulikuwa na utulivu, lakini taswira hii kwa sasa imebadilika. Dakika chache tu ambazo tukiwa tumekita kambi hapa, tumeshuhudia kuwaona wale madaktari au wahudumu wa afya wa dharura kutoka shirika la Msalaba Mwekundu almaarufu Red Cross wakiwaokoa au wakiwachukua waandamanaji wawili. Kunradhi, si hatuwezi kwa sasa hatuwezi kusema kwa hakika kama walikuwa waandamanaji au walikuwa tu wana Nairobi ambao walikuwa katika pilka pilka zao za kawaida, lakini tumeweza kushuhudia watu wawili kutumia wakiondolewa katika eneo hili na kutumia ambulensi ya shirika la Msalaba Mwekundu wakiondolewa katika eneo hili. Hali si hali kufikia sasa, ni vitoa machozi, maafisa wa polisi wakijaribu kuhakikisha kwamba kila kitu ki shwari. Muda wote tu ule kama unavyoona, hizo ni picha za moja kwa moja na vitoa machozi pale, mapolisi wakitaka kurusha vitoa machozi eneo hili. Ndivyo hali ilivyo katika eneo hili, ili kuhakiki kwamba kitoa machozi kimoja kimerushwa, waandamanaji wakiwarejeshea maafisa wa polisi. Ndivyo hali ilivyo, hivi ndio imekuwa taswira. Mpiga picha mwenzangu, tusonge nyuma tu. Hali ndivyo ilivyo, tusonge tu nyuma kwa ajili ya usalama wetu. Hivi ni vitoa machozi ambavyo maafisa wa polisi wanatumia kuwatawanya waandamanaji katika eneo hili. Hali imekuwa si hali. Tusonge upande huu, hii ni barabara ya Moi Avenue. Kuna kitoa machozi kingine kimerushwa eneo hili. Tusonge tu. Aya, hiyo nayo ni mawe. Tusonge upande huu kwa ajili ya usalama wetu. Aha. Mtazamaji, hivyo ndio imekuwa hali katikati mwa jiji la Nairobi, vitoa machozi, mawe, kwamba hali si hali. Tusonge upande huu mwingine. Hiyo imekuwa ni barabara ya Moi Avenue. Tuelekee barabara ya Tom Mboya ambayo tumeshuhudia utulivu tu mchache, wenyeji wakiendelea na biashara zao, uchukuzi ukiendelea bila kutatizika kwa namna yoyote. Tuko katika barabara ya Tom Mboya. Taswira ni tofauti hapa, kuna utulivu, biashara zinaendelea na pia maafisa wa polisi wameshika doria. Mpiga picha mwenzangu Marion anaeleza kwamba upande wa juu wa barabara hii mambo imechemka, hali si hali. Aha. Hii ni barabara ya Tom Mboya, maafisa wa polisi wameshika doria. Ila kuna utulivu, kuna hali ya utulivu tofauti na barabara ya Moi Avenue. Uchukuzi bado unaendelea, haujatatizika sana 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 kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano yaliyotukia hapo awali. Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya wale wamejitokeza kwa maandamano ili tuweze kupata haswa wanaandamana. Huku mambo pia imechemka. Vitoa machozi kupata hali halisi ni ipi. Lakini kingine tumeona Kirobi ni kwamba kumekuwa na vijana ambao wamekuwa wakitembea kwa makundi wakiwa wamevaa reflector jacket ambayo imeandikwa The Nairobi Business Community. Vijana hawa wakiwa na rungu na pia wakipiga doria maeneo mbalimbali. Tulizungumza nao na wakasema kwamba wao walikuwa wanahakikisha kwamba biashara zozote hazijatatizika kwa namna yoyote, na wamekuwa wakipiga doria kutoka maeneo kutoka barabara ya Moi Avenue kukuja barabara hii ya Tom Mboya kuhakikisha hakuna uharibifu wowote ambao unatukia. Nizungumze na mmoja wa dereva wa matatu hapa. Hujambo, tuanze na jina lako na siku ya leo hali vipi hapa Nairobi?
Hali hapa jina langu naitwa Philip Dongo na hali hapa ni mbaya sana juu hata abiria hatupati hapa Nairobi.
Tuanze na jina lako.
Mpaka magari zimelala hapa tu zimetegea vile watu watakuja tuende nyumbani.
Asante kwa muda wako. Chebet, songa nami tuone tu hali ilivyo katika eneo hili. Pia tumeshuhudia baadhi ya biashara zimetatizika, wamefunga, ingawaje kuna watu mmoja wawili ambao wanazunguka maeneo haya, lakini ndio taswira kamili, biashara zimefungwa. Hii tumeshuhudia dakika tu chache, ukiona lango hili limefungwa, biashara zozote hazifanyiki hapa. Hii ni kumaanisha kwamba hali imegeuka tofauti na vile tulivyoshuhudia hapo awali. Sijui Kirobi kama unaweza songa na mimi kidogo ili nikupe taswira nyingine hapa ya hali ilivyo. Hii ni barabara ya Tom Mboya, angalau kuna utulivu kama nilivyosema hapo awali. Barabara ile nyingine picha imekuwa ni tofauti, mawe tu, vitoa machozi, ndivyo hali. Aha. Mmoja wa maafisa wa polisi hapo, mambo yamechemka kidogo. Aha, pale ni karibu na Koja, eneo la Koja hapa jijini Nairobi, ndivyo hali unavyoiona. Kwa kweli hali si hali, lakini upande wa kushoto naona kuna maafisa au wale kwa lugha ya Kimombo tunawaita guards ambao wanahakikisha biashara zao hazijavunjwa au kuharibiwa, wanashika doria kweli kweli. Lakini Kirobi, tutaendelea kuangazia na pia kuona jinsi mambo yanavyotukia. Kunradhi, nina mafua na pia vitoa machozi vimenilemea kidogo, lakini yote tisa ni kuhakikisha kwamba mtazamaji wa TV47 anaweza kupata taswira kamili ya hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi. Naam, kuna kundi la waandamanaji, lakini tutafika hapo na kukupa taswira kamili. Kwako Kirobi.
Naam, Moige William pale namuona akiwa amepuliziwa vito za machozi na maafisa wa polisi ambao wanajaribu tu kutuliza joto la maandamano ambayo yanaonekana kuanza kushika moto. Kumbuka mwendo wa asubuhi hali ilikuwa ni tofauti, lakini kwa sasa inaonekana kwamba waandamanaji kidogo ni kama wameanza kuongezeka katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao wa kikatiba, na shinikizo hapa ikiwa ni kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anatekeleza wajibu wake kama rais. Na kumbuka maandamano haya yanafanyika hata baada ya rais kuwapiga kalamu mawaziri, na hili ni swala ambalo kidogo kuna wengine ambao wamefurahishwa nayo, lakini kuna wengine ambao bado hawajaridhika na uongozi wake miaka miwili baada ya kutawala taifa la Kenya. Na changamoto kubwa hapa na ambayo wengi wanajiuliza, rais atawachukua kina nani hasa kuwa mawaziri wapya. Kumbuka picha hizi mtazamaji ni za moja kwa moja kutoka jiji kuu la Nairobi, ambapo maafisa wa polisi wanajaribu kutuliza kijoto ambacho kinazidi kushuhudiwa katikati ya jiji kuu la Nairobi na pia katika kaunti ya Mombasa, na ambapo maafisa wa polisi wanatumia vitoza machozi kuweza kuwatawanya waandamanaji ambao wamejitokeza kwa wingi zaidi katika kutekeleza wajibu wao wa kikatiba, kuandamana na kuonyesha kwamba hawajaridhishwa na uongozi wa Rais William Ruto. Na ikumbukwe si katika kaunti ya Mombasa tu ambapo maandamano yanashuhudiwa, pia katika kaunti ya Kakamega, kaunti ya Kisii, kaunti ya Nakuru na maeneo mengine ya miji tofauti tofauti. Na ikumbukwe pia maandamano haya yanafanyika kipindi ambacho taifa la Kenya kwa sasa hali ya uchumi haiko vyema, na wengi wanalalamika kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na ambayo kidogo imesababisha kizazi cha Gen Z ambao wengi ni wanafunzi kutoridhishwa na hali ilivyo kwa sasa katika maeneo tofauti tofauti ya nchi. Kumbuka hii ni kibarua kigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuhakikisha kwamba anawajibika ipasavyo. Lakini mimi nitarejea hapa studioni mtazamaji.